Mbunge wetu yuko hapo, mkuu wetu wa mkoa yuko hapo, mheshimiwa mgeni rasmi yuko hapo.
Watu kwenye majukwaa wote tutoke, tusogee kwenye pale mbele. Wananchi wote tusogee kati, tusogee kati.
Tusogee kati wananchi wote. Tulia hapa kwenye kati.
Naomba sana mbegu na madawa zifike kwa wakati. Tunakushukuru mkuu wa mkoa, ulipokuja kwenye mkoa wa Simiyu ukagundua msimu uliopita wakulima wa pamba hawakupata mbegu vizuri na wengine walikosa madawa, hayakukizi mahitaji ya kilimo. Uliamua kuanzisha tamasha hili. Wananchi wa Simiyu na wa Itilima, msimu huu mtakwenda kupata viuatilifu vitakavyokidhi mahitaji, mtakwenda kupata mbegu ambazo zitakazokidhi mahitaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, peleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ameendelea kushusha ruzuku kuhakikisha mkulima ananufaika. Watu wote tuseme mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ametuletea matrekta. Niwaombe matrekta haya sasa, wasimamizi watakaopewa kwenda kusimamia, hakikisheni ile bei anapata bei punguzo mkulima ili aende kujinufaisha. Tuendane na ruzuku na lengo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha mkulima ananufaika. Wakulima wa pamba bado wanaendelea kuteseka na bei kwa sababu ushindani hakuna. Nikuombe, ni kilio changu cha muda mrefu kama chama mkoa, tupate viwanda. Tukipata viwanda katika mkoa wa Simiyu, watu watashindana kwa bei, wakulima wa pamba wataongezeka na thamani ya zao la pamba itaongezeka. Nikuambie balozi, hata ule uchanganywaji wa maji na mchanga, bei ikiongezeka, wakulima hawa hawawezi kufanya kitu kama hicho. CCM oye! Msimu huu twendeni tukalime kilimo cha kisasa. Badala ya kupata kilo 250, twende tukapate kilo 500, kilo 1000, ili tuweze kuinua thamani ya fedha zetu tunazopata katika kilimo. Tunapokwenda kutofuata sheria, tunapata kilo 200 ambazo hazikizi mahitaji. Mkulima wa zao la pamba anaendelea kunufaika na ruzuku zote zinashuka kwa wakulima kwa wakati. Nawashukuru sana wanaitilima. Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi bado tuna kilio cha pamba. Mbegu msimu huu tunataka zije kwa wakati na madawa yafike kwa nini? Kwa wakati. Tunashukuru sana Mheshimiwa Bashe alikuja na tunaendelea kuwashukuru. Itilima!
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.